Issue ya fashion imekuwa too much sasa hivi kwa Nandy. Unafahamu kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kwake kwamba Nandy azingatii fashion, yani kabisa. Sasa Ijumaa iliyopita kulikuwa kuna uzinduzi wa video ya Maokoto. Unafahamu kwamba Maokoto ni ngoma ya mume wake Billnass ambayo amemshirikisha Marioo. So kulikuwa kuna party ambayo ilikuwa inafanyika Fuego, and of course kulikuwa kuna mastaa wengi sana ambao walihudhuria kwenye lile tukio na fashion zilikuwa tofauti tofauti sana ambazo zilivaliwa kwenye hilo tukio. Moja kati ya star ambaye alizua gumzo kubwa sana ni Nai kutokana na fashion yake ambayo alivaa kwenye hilo tukio, si ndio? Sasa moja kati ya watu ambao walitakiwa kuhudhuria kwenye hilo tukio mapema sana ni official Nandy, of course. Nafahamu kwamba ni mume wake, so design fulani hivi kama ilitakiwa akamsupport, na Maokoto ni moja kati ya ngoma ambayo anaikubali sana na ameonekana akiimba na akifanya challenge ya Maokoto tofauti tofauti, yani kwenye moment tofauti tofauti.
Nasema bosi nataka changu.
Kama unavyoona hapo, alikuwa anacheza challenge ya Maokoto, si ndio? So kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana, hii fashion ambayo tunaizungumzia hapa ndo fashion ambayo imemfanya Nandy asihudhurie kwenye party muhimu sana ya mume wake. Of course alikuja kufunguka, kitu ambacho kimemfanya asiende kwenye hiyo party ni fundi alichelewesha nguo yake toka saluni kufanya makeup, alikuwa anategemea kukuta nguo yake ipo tayari, so akaenda kwa fundi na alikuta nguo yake haipo tayari, yani nguo ilikuwa haijaandaliwa. So kitu ambacho watu wengi wamekuja kujiuliza ni kwamba Nandy ameshindwa kuvaa nguo yoyote ile, yani fashion yoyote akaivaa chapchap akaenda kwenye hilo tukio la mume wake, cause Nandy tunatambua kwamba ana nguo nyingi sana. So I think ilikuwa ni swala tu la kuchagua nguo yoyote na kwenda kuivaa hapo. So swala fashion kidogo hapo limeonekana ni gumzo sana kwake. Nataka nikuwekee hiyo video ambayo alikuwa anazungumza kwamba ameshindwa kwenda kwenye event ya mume wake muhimu kama hiyo. Nazungumzia hiyo party ya uzinduzi wa video kwa ajili ya nguo ambayo amecheleweshewa na fundi wake.
Imagine after spending time zaidi ya masaa 3 saloon, nikiwa na uhakika natoka hapa naenda kuhudhuria event ya mume wangu, and then fundi yeah. Kwa hapa narudi nyumbani na makeup yangu, nishindwa kuhudhuria event ya mume wangu, nimejisikia vibaya sana. Mafundi bado ningekuwa na hata nguo ya akiba, nimewaza nikavaa hata shati lake tu niende. Yani I'm so disappointed, nguvu zote zimeniuma.
Yo, hivyo ndo namna ambavyo alizungumza. Of course watu hawajaichukulia serious. Yani ni kweli Nandy kashindwa kwenda kwenye event ya mume wake kwa sababu ya nguo tu ambayo amecheleweshewa na fundi. Cause nguo zipo nyingi sana, yani sidhani kama hiyo ndo sababu. So swala fashion limeonekana ni tatizo kidogo, cause kama angekuwa anaelewa fashion angeenda tu angejichagulia kwenye kabati lake and of course angetoka vizuri kabisa, cause Nandy tunafahamu kwamba akivaa nguo anapendeza, lakini uchaguzi wa nguo ndo kipengele kwake. Sasa kabla ya hii moment, kuna video ambayo ilikuwa inamuonesha yupo na Fahyvanny and of course walitoa ahadi kabisa kwamba watahudhuria kwenye hilo tukio la Maokoto Day. So sasa hivi I don't know atakuwa anajisikia vipi kuiona tena ile video ambayo alikuwa anafunguka kwamba ataenda kwenye hilo tukio la Maokoto, lakini sasa hivi hajatokea. Of course nataka nikuwekee tu hiyo video ambayo alikuwa anaongea akiwa na Fahyvanny.
It's your girl Nandy, aka the African Princess, niko na. Hey, mambo vipi? It's your girl Nandy, aka the African Princess, niko na. Fahyvanny, okay. So Ijumaa ya hii wiki, Ijumaa hii inayokuja pale Fuego kinawaka zo Maokoto, tunazingatia Maokoto. Video ya Maokoto inatoka rasmi na itakuwa live kabisa pale Fuego. Watakuwa tukibao kwa kiingilio cha shilingi 20,000 tu. Tell your friends, tell your friends to pull up. Mimi na shoga yangu
Tutakuwepo, usisahau kupendeza.
hakikisha Unapendeza.
Pendeza.
Pendeza wewe.
So noma sana. Na swali ambalo watu wengi wamekuja kujiuliza, Nandy ni mshikaji wa Fahyvanny sasa hivi, yani wapo karibu sasa kabisa, yani ameshindwa kumuuliza ni kitu gani cha kuvaa, akamshauri avae nini ili apendeze zaidi. Unafahamu kwamba Fahyvanny moja kati ya watu ambao wanazingatia sana swala la muonekano and of course kuhusiana na swala la nguo anazingatia sana. Kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba Nandy ana Anaelekezwa namna ya kuvaa na Fahyvanny, yani kwenye swala zima la fashion nowadays, kwa sababu wamekuwa na ushikaji wa karibu sana. So I don't know kama ni kweli hilo swala ambalo wananzengo wanalizungumzia, lakini ishu kubwa ambayo inazungumziwa hapa ni kuhusiana na Nandy kuzingua kutokea kwenye event muhimu ya mume wake Billnass. Lakini pia wananzengo wamekuja kuzungumza, labda Nandy alikuwa ana sababu zake tu ambazo zimemfanya asihudhurie kwenye hilo tukio la mpenzi wake, ya mume wake of course, cause sio kitu cha kawaida yani kwa star kukosa nguo ya kuvaa, yani lazima uwe na nguo za akiba za kuzivaa. Of course Nandy bwana ametuangusha kwenye swala zima la fashion, cause ni moja kati ya warembo ambao tunawategemea sana kwenye swala zima la fashion, lakini kazingua tena, na kwa muda mrefu sana Nandy amekuwa akizungumziwa kwamba kwenye fashion bwana Nandy bado hajajipata, yani bado anazingua sana kutokana na style zake ambazo amekuwa akizivaa na mavazi yake ambayo amekuwa akiyavaa sehemu tofauti tofauti. Watu bado hawajaielewa fashion ya Nandy, yani ni nani ambaye waga anamshauri, nani ambaye waga anamvalisha. So story ni kubwa sana na inazungumziwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, of course kutokana na moment ambayo imejitokeza. Yani Nandy atakuwa anahisi vipi kuona hiyo moment ya kushindwa kuhudhuria kwenye tukio muhimu la mpenzi wake kwa sababu ya mume wake of course, kwa sababu ya fashion tu ambayo ameshindwa kujizingatia mwenyewe, ni namna gani ya kuvaa ili aweze kupendeza zaidi kwenye event kama hiyo hapo. Cause tumeona event nyingi sana akivaa kawaida sana, sometimes amekuwa akivaa shati tunaoaga anapendeza sana. So fashion kabisa imekuwa ni tatizo kwa Nandy. Of course tumemzungumzia hapo. Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sima comment, unadhani ni kitu gani ambacho kinamwangusha Nandy kwenye swala zima la fashion? And of course ni story ambayo imekuwa ikizungumziwa sana na watu wengi kwamba Nandy anashindwa kujipata kwenye swala zima la fashion. Niandikia kwenye sima comment, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Zaidi ya masaa 3 saloon, nikiwa na uhakika natoka hapo naenda kuhudhuria event ya mume wangu, and then fundi yeah. Kwa hapa narudi nyumbani na makeup yangu, nishindwa kuhudhuria event ya mume wangu, nimejisikia vibaya sana. Mafundi bado ningekuwa na hata nguo ya akiba, nimewaza nikavaa hata shati lake tu niende. Yani I'm so disappointed, nguvu zote zimeniuma. Fundi bado ningekuwa na hata nguo ya akiba, nimewaza nikavaa hata shati lake tu niende. Yani I'm so disappointed, nguvu zote zimeniuma.